Muhimu, mnaona niko na mgeni hapa, although usiwaambie means yenye umekuja nayo. Sitaki kuona kwamba watu waone na harass watu kuwaleta katika sehemu kama hizi, kwa sababu the reason why, by the way, the reason why nilikuleta hivyo, usione vibaya, kwa sababu alikuwa ananiuliza kwani mnanikidnap. Nilienda nikamtafuta my people ili aweze kuja kunishukia madam hapa. So baada ya kusikizana na yeye nilimwambia ndio tukaweze kufika mahali tunaenda. Ilibidi hata nimekomboa Uber kwa sababu huwezi travel na mtu hivyo in public means ukiwa umemfunga macho. So alikuwa analalamika sana, mbona unanifunga macho kama ni kazi ninaenda? So ikabidi nimlete hapa kama amefungwa macho, na ndio maana labda bado hayuko stable vile, lakini najua ako stable. Najua kwamba mtanielewa watu wangu, si ati na mwaras, sikuwa na mwaras kwa ubaya, eh? Sikuwa na mwaras kwa ubaya, ni vile tu hali venye mambo iko. Madam sahi, hata jana madam aliniomba aende kanisani, nilikataa. Sio kwa ubaya nilikataa, ni kwa sababu saa hii I don't know who is who, sijui nani ndio nani katika hii mambo yote. So kwa saa hii nataka tu aweze kuwa hapa, atulie hapa mpaka wakati ambapo nitaweza kufanya nini, wakati ambapo nitaweza kujua wapi ni wapi. So my people, wacha madama wasalimie, akisha wasalimia then introduce mgeni wangu juu mimi pia niko na kazi yenye ninaenda, nataka nimuintroduce kidogo watu then tuongee na madam kidogo. Leo naona madam anatabasamu, leo ako na ka smile kangine kali sana. Leo at least mnaona ana smile, ako smart, anakaa kama mama kanisa. Wale ambao wamepewa viti vya mbele vile vya kuzunguka hivi. Unajua kuna watu ambao wakienda kanisani hawaambii wewe kaa kule nyuma. Kuna watu wanaambia hapana, wewe kuja kaa hapa mbele, kwa sababu ya ile kazi ambayo anayofanya. So my people, wacha nisapatie madama wasalimie kwanza, akisha wasalimia alafu nikaribishe pia mgeni wangu awaelezee mambo ambayo yapo. So karibu sana madam, salimia watu wako.
Asanteni sana.
Leo ni maji mpaka leo namwekea hii microphone yangu na siogopi, sijifichi. Imagine sijifichi, na hakuwa anajua najifichanga na cameraman wakati ule. Sasa hivi sijifichi nikiwekea madam microphone.
So hamjamboni, nimefurahi kupatana na nyinyi tena, like mumekuwa familia yangu. I really love you people, na ninaomba mnisupport katika maombi.
Sawa sawa, madam amesema muendelee kumsupport katika maombi juu vita nayo ni kali watu wangu, lakini ninajua kwamba Mungu wa neema ataweza kutukuka. So mgeni, karibu. Kwanza kabisa na apologize kwa kukuharass, kukufunga macho, kukuleta mahali hapa, nisamehe. The reason why nilikufunga macho ni obvious na siwezi nikakueleza. Nilikuchukua kama msusi, lakini obviously lazima ningekufunga macho ndio nikufike hapa juu hii direction sitaki watu wajue. Sawa sawa. So wewe utasalimia tu watu, uwaambie majina yako, uwaambie wewe ni nini ilikuleta hapa, ndio wasiwe na wasiwasi, mimi nisikusemee. Karibu sana.
Hamjamboni, mimi kwa majina naitwa Mary. Kitu imenileta hapa, nililetwa kwa kushuka madamu. Hiyo ndio kitu yenye ilinileta hapa.
Asante. So sijui kama mnasikia sauti yangu, ati wengine wanasema mnafanana.
Hapana, mi simjui.
Hebu ni wazoom, hebu ni wazoom niambie kama anafanana. Eh? Inaweza kuwa coincidence ama ni ule ni twin, lakini sinaona huyu ni mdogo.
Yeah.
Eh? Huyu si ni mtoto mdogo. Hebu ni wazoom tukaribu. Eh? Haya. Huyo ndio madam ndio huyo. Hebu mniambie wanafanana? Eh? Nataka mniambie kama wanafanana. Ah. Wenyewe watu fanana. Kama mimi kuna mtu siku moja akanisimamisha njiani, ananiuliza kama mimi sijui ni Richard. Kaambia Richard yupi? Eh, basi mnafanana Richard. So my people, mimi sijai juanga mambo ya ususi na vitu kama hivyo. Mimi nilifikiria kama mwanadamu mwenye amewahi kuwa na bibi, kwa sababu mimi wakati nilikuwa na mke, by the way, I was really taking care of her. Hizi vitu ndogo ndogo ningenunua, mimi ningenunua almost everything. I could do shopping. Nywele yake nilikuwa nahakikisha kwamba iko sawa wakati ambapo nilikuwa na kakitu, na so nilipiga shopping kidogo yake ya kula. By the way, madam, I hope unakula.
Ah, nimekula vizuri, nimeshukuru.
Yeah, so usiseme ya kwamba oh bla bla bla. Madam, nilihakikisha kwamba nilijaza gas, so anajipikia chakula yenye anataka na wakati anataka. Madam Officer Doris huwa hako anamletea, anamshughulikia, ndiye anamwacha akiwa analala.
Yeah. Yeah.
Saa zingine kama jana mlikuwa na Officer Doris, si ndio?
Tulikuwa naye aliniletea samaki zingine mzuri. Baadaye yake asanteni sana. Ilikuwa so fresh.
Yeah.
Yeah.
So madam anakula kula hapa kidogo. So my people, mimi kwa werevu yangu ama kwa sijui ni Ujaluo inanisumbua mpaka madanka ananiambia hii kitu ni expensive sana, ungenunua hizi sijui za 600, sijui za 350. Mimi sikuwa najua, so nilienda, inaitwa sijui lady, sijui what lady, sijui best lady, sijui best lady. So mimi nikaenda nikanunua hizi vitu. So mimi nilikuwa nadhani hii moja itatosha. Saluni sana furaha kwa sababu unajua aliletwa hapa kama amefungwa macho. Sasa bado tu kidogo najua nilikuleta hapa kama nimekufunga macho sasa. Hiyo ndio okay, hiyo ndio fatigue bado ina ako nayo. So msijali, aliletwa hapa kama amefungwa macho. Sasa bado hajui ni nini anataka kufanya hapa. Alafu tena akakutana na mtu mama mkubwa mwenye ajui na anasikia ni Madam OCPD. So ajui ni nini natendeka na hizo hatuwezi muelezea, my people. Siko na time ya kueleza hiyo. Siko na time ya kumwelezea hiyo. So nimenunua hii moja na ulisema tena breads pia zinatakikana.
Braids mbili.
Breads mbili hizi zinatoka 80 80.
80 80.
Aliniambia zinatoka 80 80. So hii tena inatakikana moja ambayo ni 2500. So akaniambia kwa saa hii vile ni Christmas ati wanashuka na 2000. Pia baadhi ya mambo ambayo tutaweza kuzungumzia
Na spray
na
ya nywele.
oh, spray ya nywele. Oh my God, kumbe kushuka inakuanga tu gharama hivi. Ama madam tu, hebu madam toa hiyo nywele yako. Ama tumwache tu hivi akae kae tu apumzike, si hakuna penye anaenda. Sasa sikiza, spray pia iko hapo, spray ya nywele ni pesa ngapi spray?
Na 1500.
Na ingine kuna pesa ya juu hapo ama hiyo ndio ya juu ama ya chini?
Hiyo ndio ya chini.
15 ndio ya chini. Ai. Umesema leo sitang'ang'ana na watoto wa majirani huku, wacha wapige tu kelele. So long as mnanisikia 1500 sina shida. No, hii si bread. Bread si ndio umesema ni 8.
Braids ni mbili.
Hii ni wave.
So hiyo mbili ni 80 80. So that is 160. Alafu ukasema hiyo spray 1500.
Spray.
Hiyo wacha ni hadi kwanza ndio niongeze leba yako. Hiyo ni 0 6, hiyo ni 10 11 carry 1 3 4. Hiyo ni 4160. Alafu ndio ukaweze kulipwa. Umesema
Hizi zinafaa kuwa mbili.
yes, nimeongeza hiyo moja. Moja nimesingi hiyo 2500. Sawa. So hiyo nikiongeza hiyo ni 4160. So bei yako tu
2500.
hiyo ya kuongeza, tukubaliana na watu hapa ya kwamba utaniitisha juu umekuja hapa. Juu sitaki tena useme hii 1500 0 6 6.
Ni sawa.
So hiyo ni hey, kai. Mnashukaga nywele 6,000.
Mimi mtu mwenye huwa ananisuka kuna masaa nampeanga 8,000.
Madamu wewe unashuka 8,000.
Mm.
Nywele 10,000. Mungu wangu. Kuna watu shuka nywele pia hapa 10,000. Madamu anasema ati alikuwa anashuka nywele 10,000 kitambo. Lakini si hata kitambo sana. Hapa last month. Eh? Ati wanasema ati ni Christmas. Ati hata si ati mambo ya Christmas huwa wanashuka hivyo. Sana sana style yenye madamu anataka. So my people, hapo penye nimefika mimi nimenunua yenye nimenunua na hapo ndio nimefikia watu wangu. Na kwa sababu mlikuwa mnaniandikia message saa zote mkiniambia kwamba madam, tafadhali wacha enjoy maisha yake ya wokovu, asiweze kukosa lolote. Akikosa kuja mtuambie. Ndio huyu mimi Deno nimejileta. Hey, Cosmas ya bibi yako inakuanga 6500. Oh my God. Si mimi ndio wacheni tu nibaki hivi for the time being. Juu sahii bado sina hiyo pesa ya kushuka nywele. So mwenye anataka kukuja kuja akijua nywele yake yeye atajishukia. Juu sina kitu. Mimi sina kitu sahii watu wangu. Hey, Cosmas bana. Kumbe unafanya kazi. Can we be in a position to support with this 6660? Niende nilete hizo grades zingine alafu aanze kushukwa ikiwezekana, because ni mimi ni nyinyi ndio mliniambia nikuje, so mimi nimekuja kwa sababu mimi otherwise kama ni ngumu, madam anaweza endelea kukaa hivyo venye yako, but I don't think ya kwamba inafaa iwe hivyo. So my people, I just need you to support a little, na wakati ambapo tushamalizana na hiyo, akiwa ananiniwa, kuna some questions tutakuwa tunazungumza, kwa kuna mambo ambayo sasa nataka kumuuliza. By the way, there is also a certain fan of mine mwenye aliweza kunipigia simu na hata akanitumia documents za police ya huko jinsi ambavyo, by the way, I'm sorry my dear fan for the loss of your boy because of syndicate ambayo by the way it's a syndicate, na aliniuliza nikuulize, hata alikuwa anataka ongea na wewe connections zozote zenye unajua outside either Germany, in Europe, ambapo hiyo utatuelezea vizuri ndio tuweze kujua. This woman lost her son because of that deal ya recruitment. So venye ulikuwa unasema mlikuwa mna recruit, hata wake alirecruitiwa na agents wa huko the same. So wake naye alipatikana kama amedrowniwa kwa the sea. Yeye alipatikana amekuwa drowned kwa sea wakati alikuwa anatafuta after I think after some fifth, aliniambia five fifth 15 days, after 15 days. So alipatikana amedrowniwa kwa sea. By the mom, that thing was so painful. Kama uko hapo, I'm really sorry and I really feel it. And the God of justice is going to show you justice. The God of justice is going to. Na imagine anasema alikuwa tu mtoto wake tu mmoja. Only one boy. So this thing is very painful. Na I really shed tears during that time when aliniambia hizo vitu. Imagine umezaa mtoto mmoja, alafu mtoto anarecruitiwa kwa drugs, alafu hao watu wana mess na yeye, wanaenda wanafanya nini? Wanamua, wanamweka kwa the sea. So hizo ndizo baadhi ya vitu ambavyo tutaweza kuzungumzia, unielezee about these issues ambazo zina nini.
Hapo country gani?
So those are some of the things tutaweza kuzungumzia, but in the meantime guys, naomba tu naye ashuke kwanza, then tutenge siku ama tu baadaye ukishamaliza, juu kuna operation tunaenda guys, kuna operation tunaenda after this, so inamaanisha kwamba tumshuke kwanza, alafu maybe sasa nitenge siku nikuje nimhoji, hata kama nitamhoji kwa video, ndio tukawe na uwezo wa kuedit zile vitu ambavyo my people mnanisikiza kweli.
Can we get this 6,600?
Huku kuna watoto wanapiga kelele, lakini siwezi interfere na mtoto wa mtu juu mimi hata huku sijulikani, wanafungua hata mlango wanashindwa nani yako huko ndani, so siwezi nikapingana na wao juu sasa mimi siwajui. So muni bear with me, it's a new place that I cannot command any kid or any family ya kwamba you're making for us noise, labda hawajazoea hivyo juu hata watauliza nini unafanya hapa. So kama unanisikia ni sawa. Yeah.
Hapo they are very right juu ati mimi nami kwa kuamini hata huyu msichana siwezi muamini sana, so kuna information wewe naweza nikakuambia anything, lakini since huyu msichana ako hapa, nilikuwa naomba afanye tu kazi imemleta, then privately ama ukiwa na other officers tunaweza ongea mambo zingine zote.
Okay. So my people, mnaona aje? Madam anasema kuna vitu hawezi sema mbele ya huyu msichana juu hamjui. So I hope hapo iko sawa, ama mnaonaje? Ya, naona watu wanakusupport wanasema ni sawa. Hey, watu wangu. So mnasema mimi nimebaki nikiwa peke yangu. So Rachel anasema ashukwe. Guys, then see support me this 6660. Nikimbie niende nimletee hizo vitu zinahitajika, ni waniandikia, nichukue tu hapa Uber, naambiwa sijui best original things zinapatikana Best Lady. So nikimbie Best Lady nilete hivi vitu alafu nimwache kama anashukwa, mimi nikienda operation zangu, although watakuwa na madam Doris, watakuwa na OFFICER Doris, ndio watakuwa naendeleza nazo hiyo kazi, juu siwezi nikawacha huyu na madam peke yake because madam pia ni kama ako suspicious, but this lady ajui hapa, hata kutoka hapa tutamtoa hapa kama tumemfunga macho. Yeah, so wakati ambapo alikuja kama ako sad, si ya kwamba alikuwa sad, ni ile tu ya kwamba alikuwa very surprised na venye amekuwa treated, but inalazimisha, inatubidi ni kwa sababu ya security yetu, inatubidi ni kwa sababu ya security ambayo tunahitaji. So my people, si namba iko hapo chini, nimeipin hapo, namba iko hapo chini nimeipin. Ni mama ingine najaribu kunisumbua hapa kidogo, na mimi na handkerchief sijui nilikuwa najaribu kuangalia kwa bag yangu kama handkerchief iko, sijaona, sijui na saa wingi. Mimi naweza hata nunua handkerchief nikishamaliza homa natupa, inapotea, si hata natupa, inapotea. So guys, can we try, kama kuna mtu pale anasema hiyo 6000 ni pesa kidogo, Naweza tu nikakutumia haraka haraka, wewe ukimbie, alafu uende. Ama kama tunaweza sema ile haba na haba hujaza kibaba, mtu atoe chochote ambacho ako nacho, at least madam akuwe smart. Ni mama ambaye alikuwa amezoea kuwa smart. Sasa at least hata katika Yesu tumfanye ajue ya kwamba katika Yesu kuna raha, katika Yesu kuna yote ambayo ni mazuri, ndio akaweze kushuka.